Makosa makubwa makubwa zenye banamuke bamama munafanyaka kukitanda bila kujua. Na leo hii bwana wako anaweza kuwa shakaenda mkarieri, anaenda potelea kule riene rironde horo kwe. Pengine unafanyaka makosa makubwa makubwa. Kuna utofauti kati ya kitanda na chambre. Bamama bawili hapa bamarie, manipatie différence ya kitanda na chambre. Karibu sana.
Chambre ni nafasi yenye bibi na bwana wanapaswa fanyizia kimapenzi, na chambre kunapaswa kwa vitu sabiko na maongezi, basi ongelee kukitanda, wanapaswa ongelea kuvitu muchambre. Mais chambre rôle yake tu ni fasi kwa kufanyizia mapenzi.
Ngoja kwanza mama, mumemfuata biegwe. Kitanda ni fasi kwa kufaa nini? Chambre ni fasi kwa kuongelea. Sawa? Tumuchapie makofi jameni. Mujue tangia leo chambre ni bureau ya bamariés. Siri zote za mule ndani zisitoke nje, lakini kitanda ni kulala na kupumzika na kufanya mapenzi. Wakuyua angele wanasemaka muspalichi. Poya kwanza ya mnyeba mama banafanyaka ni makosa sana. Kubishana na bwana kitandani ni makosa makubwa. Kule huko banamuke benye juu mukamate ifo ubishi mingi, ifo wanje mupiga makachi mpaka bwana anje kula makashama. Kule huko banamuke benye akafunga migulu tu ni mukaratemene, unaweza ndaita na bavoisin hamutaweza ifungula. Tena kitu ya kushangaza, bibi wa munyumba anakataliaka bwanake tendo ya ndoa complètement, donc kama hapendi na ni vile, si ndio? Bwana anaweza lea, unalea, una négocier, una négocier, utakuwa ukishachoka unalala, atiwa halukuji. Bwana ni roi, ni chef. Opération zote za kukitanda ni bwana ndio anapaswa zicommander. Pana bwana kuendea kwa yako. Po ya pili, kitanda haiko fasi ya tribunal, kitanda haiko parquet. Banamuke musikuwe na confondre chambre na kitanda. Masambo kitandani ni makosa. Bwana nakuya shachoka. Wakati yenyewe mnataka tendo ya ndoa, utingoya kwanza, anja leta telefone yako hapa. Bo, huyu mwenye anahandikiwa kwa Byakiroho ni nani? Ulimuita kwanza ere. Kule huko banamuke, baba kufika mparcelle cha kwanza anje ramasser téléphone on dirait ni devoir ya domicile. Kule huko banamuke mnataka fanya tendo ya ndoa, utitaratibu ati ngoya kwanza wanje sema kama mie lungu wangu taluletaka siku gani? Eske kitanda ni nafasi ya kukuwa na tuhi ya babwana kweli? Eske ndio nafasi ya kudai bwanako? Mbele umupe tendo ya ndoa, anje andika na papier kama ataleta nguo yako siku gani. Kule huko banamuke benye na kufanya tendo ya ndoa ifo bwana amalize journée na iko na beba bibido. Magharibi atasamba utinikupatie eske ulibeba bibido? Badi nilienda kumai, ngoya mimi nanja uliza watoto. Denise, babeni alienda kumai, alishota uti mbeno. Po ya tatu tutaenda mbio mbio. Hii po ya tatu inakompletea kwanza.
Ni note bien. Papa, usikubali hata siku moya ufanye tendo ya ndoa na mwanamke kwa kumbaka. Mnajua gisi na bibi wa bunyumba banambakaka kwe? Mnajua kwe? Ndiyo, muko mu bunyumba. Bibi wa bunyumba ukafanya tendo ya ndoa pasipo kutaka yake, unakuwaka umembaka. Na akalamuka nenda kuparke batakufunga. Usha viole. Mimi nabambia kweli. Mu droit de la femme utakuwa ulimbaka. Na nyie msikuwe naleta viburi. Tukaenda tukabahamba tu. C'est le droit yetu. Mawasiliano ni ya lazima ndani ya chambre, kukitanda. Ambia bwana yako, gisi umeniongelesha haina problème, lakini saizi psikolojia yangu haiko tayari kufanya tendo ya ndoa, niko na maproblème zenye ziko nanisumbua. Tuanje tatua kwanza, niko wako wa kila siku, kesho ama kusengere ama kesho kutu utavifanya gisi unataka, na bwana anatulia. Na wakati yenyewe mwanamke umefanya naye tendo ya ndoa pasipo kutaka yake, akakubwira ati ukandi awalohe wanzoeka. Usifanye tendo ya ndoa kwa kulazimishwa, na ile itakutuma hautasatisfaire bwanako na chochote, na atakuchukia tena zaidi. Point ya ine. Kule yulu tunafatana kwe? Haleluya yenu kule. Nibaibie siri, kitu yenye inaboresha tendo ya ndoa, kitu yenye inaleta utamu ya tendo ya ndoa, munachijua kwe? Munashicho kwe? Ukapenda upate furaha ya tendo ya ndoa, ukapenda upate butamu ya tendo ya ndoa, jifunze kukata kiuno. Haleluya. Haleluya. Mwanamke ni mtu anapaswa jifunza kukata kiuno. Jifunze kukata kiuno, na ile kukata kiuno inaboresha zaidi tendo ya ndoa na inaleta nini? Furaha. Uliza wapapa wakwambie, wakati yenye bibi anakata kiuno bien, na wewe unasikia manyengelele vunzwenzwe. Nishuke nabo. Tingiza wa pembeni yako na wewe unajua kweli. Ay, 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 ay. Kule uko wanamke wenye nimekangati mishishika. Wakati yenye unafanya tendo ya ndoa na bwanako, wakati yenye unafanya tendo ya ndoa na bwanako, muoneshe furaha ya tendo ya ndoa na ukate kiuno mpaka jasho imutoke. Funa mubaleye kumuvuruga bien. Naye ile wakati senye anasikia bunzwenzwe. Nina bapatie expérience moya. Munaona masikio? Hii masikio wakati yenyewe unatumia tige-coton ndani ya masikio, unaitwanga twangaka hivi ama unazungurushaka taratibu.
Taratibu, taratibu, taratibu. Na pale utaona mtu anafunga macho ata c'est parce que tige coton ilikata kiuno yake. Na wakati yenyewe mwanamke unakata kiuno taratibu, wewe unazimiaka ha? Lakini kuanza leo jifunze kukata kiuno. Ni pointi yenye itasaidia uboreshe tendo ya ndoa na ufanye nini? Uatteindre orgasme, utosheke. Ukiangalia zaidi sana, bibi mwenye hakatake kiuno, surtout bwanake anakuwa infidèle. Pourquoi bwanako atakuwa infidèle? Uko mbao ya liboyo uko tu munyumba, kosa mote yako chilalo kwenye baliitiaka inabakia pale. Senye bwana atatoka inji, anaenda pata manyunguto, nakuta vitu vinapepeta bie. Sangapi hata kuwa infidèle? Sangapi? Na we papa, usisikie haya ya kuambia bibi yako, mwambie hii ni wakati unyonge bie. Kuna msikie haya nini? Mshakuwa mwili mmoja. Jifunze kukata kiuno na itaboresha tendo ya ndoa na inapatia bwana furaha ya tendo ya ndoa. Pana we mwanamke unakuwa mutaka hata gari za zamani. Note bien, hii kukata kiuno ni taratibu, hapana désordre. Yengine erreur njo hii. Kukata kiuno en désordre ni erreur. Unakosa musicien wa wera, hey, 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 hey. Paka bwana nakosa ojiste. Huyu ni Zizele wa Werrason ama huyu ni Cindy Le Cœur? Tuchapie hii couple makofi kwanza. Ah. Haleluya. Mimi nauliza, wakati yenye mtu gari iko natembea, pneu moya ikapita pembeni ya barabara, mtu gari haitafanya ajali? Haitafanya ajali. Mewona katika désordre paka bwana akose na njia, anje swata, anje pitia huku, donge tendo ya ndoa inakuwa ndire muko nafanya film. Désordre inaomba taratibu. Wakati yenyewe uko nafanya tendo ya ndoa, unapaswa ifanya na utaratibu, haiko kukimbia sana ubie kufanya désordre. Juu mwalimu alisema tukue na nyonga, juu mwalimu alisema wanamke wakuwe na kata kiuno, wewe njule magharibi hale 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 hale, hauna taratibu. Haiwezekani wewe mwanamke ukate kiuno sawa kutwanga sombe tu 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 tu. Hapana. Jifunze kukata mudamu mpaka mtu hivi. Chapia Yesu makofi jamani. Poya kufata. Makosa ingine yenye banamuke banafanyaka ukitanda ni kulalamika kwa sauti paka na bavoisin banasikia. Hakuna bwana mwenye Apendaka afanye tendo ya ndoa na wakupita nje wajue gisi iko nafanya tendo ya ndoa. Mebana mke ya leo. Iyo Mungu, iyo inakufia umwe. Aye ngani kiramu ne. Aye ya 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 ya. Iyo yo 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 yo. Aye yo. Tutafute mai. Mimi naanza nawa. Mimi naikala plastiki. Aye ya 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 ya. Aye. Mtu anaenda jiteka plastiki chao. Jameni.
Byakiroho eyine système ya connexion.
Nishuke nabo. Sasa mimi nabauliza. Senya unalalamika ni butamu ni maumivu? Haleluya. Mtu akabambiaka siku moja ati yeye aliulizaka bibi yake ati senye unaliaka unakuwa unakufa nini? Ati basi kama maumivu kadogo batu na kabutamu eh. Mara moja kama maumivu kadogo kasikutume unalalamika. Mama mfanye angalisho sana. Siku moya na ningali ruenda huku, baba iko nafanya tendo ya ndoa na bibi yake. Bibi alilalamika, manake mkwe na maîtriser ile butamu. Mwanamke akalalamika, hiyo Mungu, hiyo wanangu, hiyo kasukwe, hiyo kasukwe, hiyo kasukwe, hiyo Mungu, hiyo Mungu. Watoto walikuya na kukanyaga kumulango. Boom. Walikuya kuta kasuku kiko na sukula mafere. Unapaswa lalamika ya taratibu, ya hamu, ya mapenzi. Hapana kuweka ondire kasuku. Na kufanya tendo ya ndoa na uko bubu ni makosa. Wakati yenyewe mko nafanya tendo ya ndoa, kuko maneno, kuko himakri, hisauti yenyewe inaletaka courage mbwana, manake pale unakuta hapa vitu vinaivya. Napaswa tosha masauti. Yeah, pole pole, baba Frangle, bwanangu, chéri, chwe chwe chwe, sweetie sweetie, sogea tena hapa chini kwanza, sogea tena pale, okay, endelea chéri, pole pole tena, kokota tena bien. Bwana naye anajikuta hapa nina bose.
Byakiroho eyine système ya connexion.
Haleluya. Haiombe wakati yenye munafanya tendo ya ndoa munapumzika. Senye munapumzika, tafuta maneno matamu yenye donc kuko babwana benye biko ambrie. Munaweza pumzika, anasahau, analala na usingizi. Tafuta maneno zimumotive. Hapana senye bwana anapumzika uti lakini ushalipa deni ya batu kwe. Mawasiliano taratibu na sauti ya teketeke ya butamu. Mwambie kama sasa yuko na gonga kugoshe pale, mimi nasikia reze nacheza bie. Mimi nasikia roho inakoyola kumachindi, gonga tena pale. Poya kufata ni kukatisha bwana kabla hajamaliza. Kukatisha bwana kabla hajamaliza.
Na nyie bapapa, hapana kukatisha banamuke kabla habamaliza. Ninayua biko humu bamingi biko njala kiu biko mia ngateba kwe ninademba kwe kule huko banamuke benye munafanya tendo ya ndoa, wakati yenyewe mko nafanya tendo ya ndoa unata récupérer sasa charisme bien ulume kumdomo ya yulu. Kisha mwanamke hapana, toka hodi, hapana, toka hao, toka hao, mimi hapana, na kuanza kusukuma, anakugusia kule na kukusunira. Makosa. Bwana hatajikuta huru wakati yenyewe unamkatisha katikati. Sherti ataona kajipe, roho yake ipige. Wakati yenyewe ulimpakulia bien na shiba, anaweza ona mrembo atakuta tu nomukaliwa ikwani atia. Usifanye erreur bwanako atoke mshambre na iko njala. Hapana. Regrettable bwana anatokaka mparcelle pandalo iko hivi. Mubwana pandalo iko hivi, bwana mwana toka kwake. Unajiuliza ujiste. Ni nzala nzeo ama ni makosa ya mwanamke? Unapaswa satisfaire bwanako mpaka ye peke anajikuta anatosheka. Kolongo wewe anafaa tendo ya ndoa hata mara 7. Unamwacha, ni droit yake, lakini taratibu. Toya kufuata. Kosa yenyewe mama banafanyaka ni kuzima tala wakati unafanya tendo ya ndoa. Kuna huko mwanamke mnafanya tendo ya ndoa, ila zikamatisha hivi, ondireka milele moya hivi. Hauna haya wewe. Tosha macho pie. Ni makosa makubwa mwanamke kufanya tendo ya ndoa akishazima tala. Nikwambie kulikuwa ni makosa. Bangapi wanazima tala? Ambia mwenzako acha supply, itika tu. Suitike. Kuna fanya sambla nini? Sambla nini? Wewe utazima tala, bwanako ni mshoni kweli. Juma unafanya tendo ya ndoa, omwe wanje sumbea chirole musura usimuone. Maana makubwa ya kutozima tala wakati Mungu anafanya tendo ya ndoa ni hii. Haleluya. Babwana hapa benye mko naona, nilikwambia siku nyingine banavutiwa kwa kuona. Pengine bwanako seniko naona tu hele hepupele pupele ya kuzunguruka kureziba yako pale pale anakuwa excité na anapata nguvu. Pengine bwanako senya naonaka kangame kenye kiko hapa kujitofu anapata nguvu. Wakati yenyewe umezima tala, eske yenyewe Bwana anapendaka kukuona hapo, ataviona? Na hiyo inatumaka Bwana azini na Mungu anafanya naye tendo ya ndoa, lakini mafikiri yake inazini na mwingine mtu. Mungu anafanya tendo ya ndoa, yeye yuko na wazo kuyengine. Ah, Denise, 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 Denise. Bwana atamuuliza, bibi atasema Denise gani? Paske mafikiri yake iko kwa mwingine mtu. Haumuoneshi yeye anapendaka kuona. Kuko wa bwana wenye anajikutaka huru, iko nafanya tendo ya ndoa, kuna papasa na kata bien, wote anajikuta akiwa amaloke wa iwano. Mwache kupapasa na umuoneshe ni vyake. Haleluya. Kosa kubwa, kosa nene kabambi ni mwanamke Kulala na uchelewi. Pale mnifate bie, kama uko msenzi ulitokaka chamaro hauyaonaka écran. Leo mimi nakwambia, fata série pole pole. Usenzi yako wa puru na chakori usimulete paka mu nyumba. Kule uko wapumbavu wa banamuke. 19h anakuikala msalo yeye ndiko na telefonani. Banafata puru puru 20h, 19h, 21h, 22h, 23h, 1h, 2h. Bwana uko mshamba. Kwa wewe msenzi wa mwanamke unakuya sasa. Baba Franklin, ushalala kwe bachame na wewe uko na horocha paka tunasikilia msalo. Ulikuwa msalo kusapuri pumbavu. Haleluya. Mwanamke hatakiwe kulala na uchelewi. Na hii série yenye ba mama leo banamuke pale huko mwenye alikuya na flash huku atapita kukabile aende tia série, utakuta kuraha iko kwa jina la Yesu. Haiwezekane bwana akulageko akuwe na hamu ya kukukamata kuventere, lakini unakuya ingia mkitanda ku 2h du matin. Bwana gani njo mwenye atakuwa tena na courage ya kukukamata? Alikungoya 20h, akakungoya 19h, mpaka 2h njo unaingia mkitanda. Kama kwenu ulikomalaka na hakuna écran, fata pale wewe mshenzi wewe. Angalia pale, utoke huko unaosha tamu ya video. Uko unaniona bie wewe. Wewe mwanamke unafata série kwanza asubuhi mpaka magharibi. Unaikala msalo. Kule kwa mama analamukaka na kusukula meno haezi omwanje wakisha kwanza écran. Debora mulimaliziaka kukombie kombie kombie ya nyoko.
Byakiroho haina système ya connexion.
We mwanamke unakosa na wakati ya kufula masous-vêtements za bwanako juu ya série, juu ya kufuata écran, kisha unazipatia mtoto wa mparcelle fula. Aba basika be muko naona aba basika aba batakamata kutabia yenu nyie ba mamabo. Kama uko pumbafu na huyu msika mubunyumba yake atakuwa pumbafu. Kitu ya kushangaza, mwanamke mwatafunga harusi, cha kwanza mugaleri munionyeshe kwenye maflash owe 32 giga njo inaweza fika kwa kurufi na kama chapuru. We mwanamke mwatafunga harusi, cha kwanza ni flash na kodi, uko nyangarakata, uko pumbafu. Haistahili we mwanamke ukose wakati ya kutayarisha bwanako juu ya kufata écran. Kule huko mabwana wenyewe unamuonaka muvile, hii chaussette ni ya noir, hii huku ni ya rouge, paske bibi yake ni msenzi. Taratibu, écran iko na wakati yake. Hapana wewe mwanamke unaikalia écran paka magharibi paka 2h du matin ungali msalon. Tingiza mwenzako na wewe village yenu ni wapi? Écran isisababishe bunyumba yako kuvurugana. Kufata film série isiache leo bunyumba yako bunakatika. Acha usenzi yako kwenu. Kule huko mwanamke wenye bwana anaingiaka mparcelle, anasikia moto, hodi hodi, karibu.
Watoto wanachangamkia papa, mwache fuyo, purunja ule wanataka mchinja, mungoe kwanza, Mungu naacha sione. Wewe uko na chomana puru ulio ukaribishe kwanza bwanako. Uko kiwerewere, puru wanataka mchinja ni bwanako, siache wamchinje. Acha wamchinje, pokea kwanza bwanako. Kisha bwana anaingia munyumba, uko pale tu macho iko kwa ekra, savifunza hodi karibu, unarudisha macho pale. Dongo wewe mwanamke unafenya samu polisi wa kupatrui. Unafenya samu polisi wa kugarde juu ya nini? Faso yako ya kukaribisha bwana iko namna gani? Juu ya ekra leo, ekra inakuwa na valeur kushindia bwana. Ndio unasikiaka lo mama lote, enda letea baba yako mapapa mshambre. Unatuma mtoto mshambre juu tu seri. Ukwako laana, uliko mapepo. Na wale watoto wenyewe uko nazala leo, banakuweka wiko naona zile tabia, na kesho ataolewa vile vile tu anaenda vionesha kwake. Nyie mama mtusaidie kui jeunesse ikomale quand même na éducation de base ya bien. Aba badada wenu uko naona njoo mafoyer za kesho. Haleluya. Kitanda inapishana na chumba, kitanda inapishana na salon. Wewe mwanamke unapaswa kuwa responsable, unapaswa vutia bwana wako kufanya tendo ya ndoa. Mimi nawaza hizi makosa hautazirudiliaka tena. Masikio yenu ifungulane kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi jamani. Kapenda unatoa unakuona.